Ndugu mtazamaji, naitwa Padre Nikas Kiuko, padre wa Jimbo Katoliki Mahenge, ninayesoma Chuo Kikuu cha Mtakatifu Agustino Sauti Mwanza, mawasiliano kwa umma au uandishi wa habari. Karibu katika tafakari la neno la Mungu. Leo ni tarehe 2 mwezi wa 3 mwaka 2021, ikiwa ni siku ya Jumanne, juma la pili la Kwaresma. Masomo yetu siku ya leo, somo la kwanza linatoka katika kitabu cha Nabii Isaya sura ya kwanza aya ya 10 na aya ya 16 mpaka ya 20, na somo la Injili linatoka katika Injili ya Mtakatifu Mathayo sura ya 23 aya ya kwanza mpaka ya 12. Karibuni tusikilize Injili. Somo katika kitabu cha Injili kilivyoandikwa na Mathayo sura ya 23 aya ya kwanza mpaka ya 12. Yesu aliwaambia makutano na wanafunzi wake akasema, waandishi na Mafarisayo wameketi katika kiti cha Musa. Basi yeyote watakayowaambia myashike na kuyatenda, lakini kwa mfano wa matendo yao msitende, maana wao hunena lakini hawatendi. Wao hufunga mizigo mizito na kuwatwika watu mabegani mwao, wasitake wenyewe kuigusa kwa kidole chao. Tena matendo yao yote huyatenda ili kutazamwa na watu, kwa kuwa hupanua hirizi zao, huongeza matamvua yao, hupenda viti vya mbele katika karamu na kuketi mbele katika masinagogi na kusalimiwa masokoni na kuitwa na watu Rabi. Bali ninyi msiitwe Rabi, maana mwalimu wenu ni mmoja, na nyenyote ni ndugu. Wala msimwite mtu baba duniani, maana baba yenu ni mmoja aliye mbinguni. Wala msiitwe viongozi, maana kiongozi wenu ni mmoja, naye ndiye Kristo. Naye aliye mkubwa wenu atakuwa mtumishi wenu. Na yeyote atakayejikweza atadhiliwa, na yeyote atakayedhiliwa atakwezwa. Neno la Bwana. Karibu mtazamaji katika tafakari la neno la Mungu. Leo tunaalikwa kuwa watumishi wa watu. Kuwa watumishi wa watu ni utambulisho wetu katika maisha yetu ya kila siku. Ni utambulisho wa Mkatoliki, utambulisho anayemtambua Mungu, na ni utambulisho wa mtu ambaye ana hofu ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo tunaalikwa kuwa watumishi wa watu, utumishi ambao uliojikita katika upendo, utumishi ambao uliojikita katika kuvumiliana, utumishi uliojikita katika kupendana, na utumishi ambao umejikita katika misingi ya kuwa watu wenye msamaha. Kwa hiyo kipindi hiki cha Kwaresma tunaalikwa kuwa watumishi wa watu, kuwahudumia watu katika upendo wote, kuwahudumia watu katika kuvumiliana, kuwahudumia watu katika mazingira mbalimbali. Na mwaliko huu Yesu anaotupatia unapatikana katika Injili ya leo tuliyosikia, hasa ile sura ya 23 aya ya 12. Mwinjili Mathayo anatuambia kwamba naye aliyemkuwa mkubwa wenu atakuwa mtumishi wenu. Kwa hiyo kipindi hiki cha Kwaresma tunaalikwa kuwa watumishi wa watu wote, utumishi ambao umejikita katika toba ya kweli na katika kuhudumiana. Utumishi ni sifa mojawapo ya mtumishi au ya mwanadamu ambaye anahitaji na mwenye hofu ya Mwenyezi Mungu. Baba Mtakatifu Francisco ametusisitiza ili tuweze kweli kuwa watakatifu katika maisha yetu, tufuate misingi bora katika kuwahudumia wengine. Kuwahudumia wengine tunahitaji nguvu za kiroho. Mtu anayekuwa mtumishi mwingine wa watu wengine anahitaji nguvu za kiroho ambazo anazipata katika sakramenti ya maungamo, anazipata katika kushiriki misa takatifu, anazipata katika kushiriki jumuiya ndogo ndogo, anazipata katika kushiriki Mazingira ya sala ambayo katika kusoma neno la Mungu na kulitafakari. Baba Mtakatifu anatualika sisi sote tuweze kuwa watu wa sala, kutubu na kutenda matendo mema katika kipindi hiki cha Kwaresma. Ni mwaliko ambao umejikita katika kuwahudumia wengine. Tunapowahudumia wengine kwa upendo, tutakuwa watu wa sala. Na tunapokuwa watu wa sala, tunapata nguvu katika kuwahudumia wengine. Tunaalikwa kuwa watu wa sala, kuhudumiana, kushiriki sakramenti ya maungamo pale tunapowakosea wenzetu na tunapomkosea Mungu kwa kutofata amri zake. Yeye anasema, ndimi Bwana Mungu wako, usiabudu miungu mingine. Na pale tunapokengeuka na kufuata miungu mingine, tunatakiwa kwenda kwenye sakramenti ya maungamo. Shika kitakatifu siku ya Mungu. Pale tunapokuwa hatufati siku ya Mungu na kushika vizuri siku ya Mungu, tunapata kwenda kufata sakramenti ya maungamo, kwenda kumwambia Mungu tumekosa kwa kutofata siku ya au kwa kutokutubu au katika kutokufuata sheria za Mwenyezi Mungu. Tunaalikwa sakramenti ya Ekaristi Takatifu itutie nguvu katika kupambana na maradhi mbalimbali. Tunaalikwa kushiriki sakramenti ya maungamo. Tunaalikwa kushiriki sakramenti ya Ekaristi ambayo tunawekewa kila siku ya Alhamisi katika kuabudu. Katika kuabudu tunapata nguvu na tunapata maono mbalimbali ili kweli kuweza kudumu katika kusameana na kuishi katika upendo na majirani zetu. Kuishi upendo ni kitu muhimu katika mazingira yetu ya kila siku. Hivyo siku hii ya leo tarehe 2 mwezi wa 3 tunaalikwa kuwa wahudumu wa wengine. Tuwahudumie watu katika maeneo yetu ya kazi. Mtu aonje upendo wa kimungu katika mazingira yako ambayo unayomhudumia. Tumsifu Yesu Kristo.